Niko na furaha siku ya leo. Ni siku ambayo Mungu amepanga na ikawa vile ilivyo. Nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu maana yeye ndiye amenipa uhai na akanipa neema ya kuona mwisho wangu katika huduma ya ualimu. Nimekuwa mwalimu miaka 40. 40 years in class. It's not a joke. Bwana Yesu asifiwe. Nimefunza watoto wamekuwa madaktari, wamekuwa head teachers, hata niko na mwingine mkubwa hapa wa majeshi. Nataka kusema asante. Mungu amenionekania, Mungu amenipenda. Nikienda kwa historia yangu kidogo, nilianza kazi ya walimu in July 1980. Wakati tu nilimaliza form 4 1979. Na nataka kushukuru the late His Excellency Daniel Toroitich Arap Moi. Alisema mtoto yoyote ambaye ako nyumbani na amemaliza mtihani wa form 4 apate kazi. Bwana Yesu asifiwe. Baya, nikaambia babangu mimi naenda kujaribu kazi ya udaktari. Udaktari ukanikataa. Nikamwambia naingia kwa ualimu. Nikaajiriwa July 1980 as an untrained teacher. Na nikafurahia. Nikapenda watoto sana. Nilikuwa nakimbia kiwanjani na watoto because I was still young. Nilikuwa mtoto mdogo. I was only 19. Nilikuwa 19 years old. Nikapenda watoto zaidi. Tukawa wa kutembea na watoto, wa kuimba na watoto na kucheza na watoto. Naenda kwa ufupi, Meru kwetu nimefunza 3 schools and in 1986, 1985 nikaona najiwaste sana, nikaenda college. 85, 86, 87 nikawa a professional teacher. Bwana Yesu asifiwe. While I was in college ndio nilikutana na huyu mjamaa. Nikiwa college. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mjamaa akanipenda. Akasema, kwetu mpaka tuwe na mwalimu. Na nikamwambia anakuja kwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Mnacheka mmefurahi ama mnashangaa? Sawa sawa. Hiyo ndio maisha yetu ya hapa. Mi mwenyewe si wa kwenda nje sana, nikitoka kazi saa 7, gavana aliniambia usipitishe saa 7. Si tukienda kufundisha huko Narok, walituambia usipitishe saa 7, wamama watauliza lunch. Chairman, unasikia? Basi sisi tunafikaga saa 7 tunakuja. Mi ndio nakaaga hapa sana.
Miaka 40 ni mingi kwa kwenda kwa classroom kila siku. Miaka mingi. Pongezi. Pongezi sana. Because hiyo ni kazi kubwa umefanya. So kwa niaba yangu binafsi kama gavana wenu wa kaunti hii, nasema pongezi kwa ile kazi umefanyia watu wa Vihiga na watu wa Kenya kwa jumla. Na umesema kwamba umefundisha watu wengi hapa sasa ni wakubwa. Wengine hata sasa ni wakubwa sana kwa army. Hiyo kazi umefanya ni kazi mzuri. Lakini ile kitu nimefurahishwa sana, watu wangu wa Vihiga, tuige mfano ya Mama Lucy mwalimu. Mumesikia vile mzee wake amesema, ijapokuwa yeye alikuwa mwalimu, lakini mmesikia ile kazi anafanya. Anafanya kazi ya ualimu, akitoka hapo anakuja kufanya kazi ya cherehani, ya kutengeneza nguo na kusaidia. Kutoka hapo anaingia kwa shamba, anapanda mboga zake. Amesema hapa mboga zake yeye hapana nunua.
Sisi walimu, furaha yetu ni kuona kuwa wanafunzi wale ambao wamepitia kwa mikono yetu Wanapita mitihani, wanafanya kazi, tunajivunia wao. Najua wale ambao madam alifunza, akiwaona saa hii yeye pia anafurahi. Na sote tunapenda kuzungumza na watu. Kono ubwiyangu kulivu tunaweza ongea mingi kwa sababu tunafikiria tunafunza, ya, lakini tunasahau kuwa saa zingine hatuko darasani.
Kindu cha ndano rada kwani rumira Gonene no guramika mna eleke.
Chukua ya white. Chukua ya white.